Nitumie kama chombo chako kuleta neno lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nami siku ya leo niko mzima na namshukuru Mungu kwa kunipea uhai na kunipea nafasi nyingine kama hii ili niweze kusimama mbele zenyu niwaletee neno la Bwana. Na kama sijaendelea, niko na mgeni na ningependa mumuone tu awafanyie hivi tu. Yeye haongeangi sana tu, lakini atawawave na Mungu atatubariki. Ama kama anaweza kuambia jina yake awaambie. Sawa, huyo ni bradhangu ndo ananifuata. Na nimemwambia hata kama natoka kwa punda namleta kwa punda. This is your church from today. Yeye atakuwa anakaa Mombasa, mimi naenda nyumbani, lakini nimemwambia kwamba atakuwa anashiriki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi na atatupea nguvu. So pia nanyi muendelee kumtunza akikuja, mumuonyeshe njia ile ya kweli ili tuweze kuendelea pamoja na Mungu atatubariki sisi sote kwa pamoja. Ningependa tukasikia neno la Bwana kwa ufupi sana na Mungu atubariki na tutendee makuu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 9, nianzie mstari wa 36 tumalizie hicho kifungu na Mungu atatubariki. Unaposoma neno la Bwana vizuri, inatuonesha ya kwamba katika mji mmoja ambao unaitwa Yafa kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Dorokasi ama jina lingine Tabitha. Tunaambiwa kwamba huyu mtumishi wa Mungu alikuwa mtu ambaye amejitoa kukaa ndani ya Mungu na kutenda matendo mema na kufanya kazi ya Mungu. Maandiko ya Mungu yanatuambia kwamba yeye alikuwa amejiamua ya kwamba atakaa maisha ambayo ni ya kutenda mema, atakaa maisha ambayo ni ya kusingizika ili aendelee kuwa na nguvu katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba ikafika ya wakati after mtumishi wa Mungu kuwa mtu ambaye ni wa kutenda matendo mema, ni wa kusaidia wale ambao ni wajane, kusaidia wale ambao hawajiwezi. Maandiko ya Mungu yanatuonyesha ya kwamba ikafika wakati akaungua ugonjwa na akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu hata tukitenda matendo mazuri tutakufa siku moja. Mwambie tukitenda matendo mazuri tutakufa siku moja. Lakini je, utakuwa umeacha nini? Je, utakuwa umeacha nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Dorokasi baada ya kutenda matendo mazuri, imefika wakati mwingine ameungua ugonjwa, na ule ugonjwa ameungua hata mmemsababisha akafa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko ya Mungu inasema ya kwamba huko mji wa Yafa, mtumishi wa Mungu Petero alikuwa ametembelea mji wa Lida. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Petero alikuwa ametembelea mji wa Lida, na huyo mji ulikuwa karibu na mji wa Yafa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasikia kwamba Petero yuko katika huyo mji wa Lida, wakachukua watu wawili wakawatuma, wakamwambia nenda ukaambie mtumishi wa Mungu Petero asikae asikawie, lakini aje kwetu kwa haraka iwezekanavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba wakati hao watu walipoenda, waliyemwambia mtumishi wa Mungu Petero ya kwamba tunakuhitaji katika mji wetu wa Yafa. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Petero hakukaa, hakukaia, akaandamana na wao, akaenenda na wao mpaka pale mahali mtumishi wa Mungu Tabitha alikuwa amelazwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtumishi wa Mungu alipofika, alipata ya kwamba walikuwa wamemuosha mwili wake na wakamweka juu ya ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali walikuwa wamemweka, maana alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine watu wakikufa kwa nyumba wanatengenezwa vizuri, wanaweka vizuri, mkigojea gari ikuja, si ndio? Wao walikuwa wamefanya hiyo mambo. Na sasa wakati mtumishi wa Mungu alipofika, Wamama wajane wakawa wanalia sana, wale wamama ambao aliowasaidia wakati alikuwa uhai, wale wamama ambao aliwashonea nguo akawapa na chakula, wakasimama mbele ya mtumishi wa Mungu Petero na wakaanza kupaza sauti zao kwa kulia. Yesu asifiwe. Walikuwa wanalia kwa nini? Maana msaidizi wao ambaye alikuwa anawasaidia hayuko tena. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Petero aliwatoa nje, akawatoa nje na akaenda akapiga magoti pale kuna maiti. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ya Mungu inatuambia kwamba alipopiga magoti yake alimuita Dorokasi, akamwambia ondoka, akamuita akamwambia ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ya Mungu inatuambia kwamba Dorokasi akaamka na akakaa akafungua macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, ningependa kuambia kwamba tunapotenda matendo mema, hata kama tutakuwa tumekufa kiroho, Mungu atatuma watumishi wake na tutafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mungu inatuambia kwamba na wakati alipoamka akamchukua akawapelekea wale wamama wajane. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mama wakafurahia, wakawa na furaha mingi kwa sababu Mungu amewatendea. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba mji wote wa Jopa hiyo injili ikajulikana ya kwamba Mungu ametenda maajabu. Na unaposoma katika hicho kifungu kinafuatia Matendo ya Mtume 10 verse 2 4, ninashikanisha ili niendelee pamoja. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba pia kulikuwa na mtumishi mwingine alikuwa anaitwa Kornelio, naye alikuwa ambaye mtumishi ambaye amejitoa kutenda kazi ya Mungu. Unaposoma maandiko vizuri, anasema alikuwa anatoa sadaka zake na kuomba azimii. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba ikafika wakati akiwa katika nyumba lake, akasikia malaika wa Mungu akimuita, akasikia Mungu akinena naye akimwambia kwamba maombi yako na matendo yako mazuri imefika juu ya Mungu na imekuwa kama ukumbusho katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, ningependa kuwahimiza kama kanisa, kuna haja ya kujitolea na kusema ya kwamba tutatenda matendo mema, sio kwa jirani tu, hata ndani ya kanisa yetu tutende matendo ambayo wakati tutakuwa tuko katika maisha haya Mungu anaweza kutukumbuka. Lakini si wengine tunasema kama nowadays tunasema ya kwamba unakaa maisha tu, wewe hujui ya kwamba kuna siku itafika yale matendo yako ulitenda siku ya leo itafuatana na wewe. Na wakati nilikuwa nahubiri first service, niliwaambia kwamba mbele yetu kuna harambee iko. DTH kuna harambee. Wacha nikuoneshe maajabu ya Mungu. DTH kuna harambee inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wahudumu na sisi wa Kristo, nilikuja kujua kwamba ni kwa nini tunakaa maisha ya umasikini. Na wale watu ambao tunasemanga hawajaokoka, they are very rich than us. The wicked are very rich than the believers. And this is the secret. Maana sisi wa Kristo tumekaa ndani ya kanisa, hatutaki kutenda mema. Wakati wa harambee imefika, tunasema ya kwamba tuombe harambee yetu, Mungu anatenda mema. Sasa kama wewe hujajitoa kutoa, hata huja pledge na unasema tuombee harambee, lazima utende matendo ili harambee ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Tuacheni kukaa, wapendwa wa Mungu, tunataka baraka. Let me tell you, kuna funguo zingine tunatumia kufungua milango ambayo hazitafunguka. Funguo zingine tunatumia siso, unatumia funguo ya pale kufungua hapa, haitafunguka. Yesu asifiwe. Milango ingine itafungua na kutenda mema. Milango ingine itafunguka kwa kutoa mema na kufanya mema ndani ya watumishi wa Mungu na ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka katika kijiji chenu, unaacha mtoto hapo ambaye hata hana mavazi, hata wamelala njaa wiki mzima, na unakuja kanisani, na hapa kanisani you are praising God. Let me tell you, matendo mema itaanza huko nyumbani. Matendo mazuri itaanza huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Dorokasi mtumishi wa Mungu alianza kuwashonea nguo wale watu walikuwa masikini. Alianza na wale watu ambao wamepungukiwa, ili anapoendea Yesu asifiwe. Wewe umetenda nini? Kufikia hapo umetenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, hii kanisa ifika hapo, ni nini umetenda? Nilikuwa nawaambia like mimi tangu nikuja hapa, najua huyu mama anakaa hapo, najua mama anakaa hapo, huyo anajua, kila mtu najua mahali anakaanga. Na nilisikuwa nasema ya kwamba kuna legacy zingine tutaacha katika kanisa zetu, hata ile wakati tutakuwa uhai, wakati tutazeeka, tukuwa tuko kule nyumbani hatutafika hapa, kuna mtu atasimama aseme wale watoto mnaona pale, hao watoto ndio watakuwa mashahidi wenu. So hapo tunapofanya vitu hapa, tunaambiwa ni wakati wa wewe unajificha hapo, hao watoto ni mashahidi. Wakati tunaambiwa ni siku ya fungu la 10 na wewe unajificha hapo, hao watoto watakuwa mashahidi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana atasimama aseme niliona mtumishi Fundo alikuwa anasimama hapa anatoa fungu la 10. Niliona mama huyu alikuwa anakaa hapo, hakuwa anachelewa na kanisa. Hiyo ndiyo ile injili ambayo tunapaswa kuhubiri, ili wakati ambao tutakuwepo watoto watukumbuke, hata Mungu atukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mungu yanatuambia vizuri, watumishi wa Mungu, kuna haja ya kutenda matendo mema. Ikafika wakati Dorokasi akajua ya kwamba mimi niko na jukumu ya kutenda wa mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine hapo sisi tunasemanga hatujabarikiwa. Kwani why hiyo kubarikiwa nayo ni nini? Unataka baraka zingine zipi? Unabarikiwa na kidogo na unataka mingi, na Mungu anataka hiyo kidogo utumie ili ufike pale kwa ile ngazi iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Wache kutaka kiwango sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ile amekupea umtumikie nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine funny enough tunabarikiwa sana na Mungu, lakini tukifika kwa nyumba ya Mungu hatutaki kumtolea. Na kwa vichwa vyetu wa mama tunaweka saluni ya 3000 na kwa Mungu tunaleta 50, tukiwa tumekunja kunja, tumekunja kunja, na unapea yule ambaye aliyekupea zote. Dorokasi alitenda matendo, alichukua wamama wajane akawachonea, akajua mimi acha nifanye hapa mbinguni, I will find it there. Bwana Yesu asifiwe. So things you are doing here, we will find it in the heaven. Tutazipata mbinguni. Na hata zingine hazitangojea tufike mbinguni, zitaanza kukuja hata tukiwa katika maisha yetu. Utaanza kuona baraka, unajiuliza mbona mimi nimebarikiwa sana? Maana matendo yako imefikia Mungu. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Kornelio akasikia Mungu akimuita, akamuuliza ni nini Mungu? Anasikia Mungu akimuita, akimuita mtumishi wake, akastuka, akamuuliza Mungu ni nini? Mungu akamjibu akamwambia, matendo yako mema na sadaka zako zimefika juu mbinguni na zimekuwa kama ukumbusho. Ni nini chako kimekuwa ukumbusho mbele za Mungu tangu hii kanisa ianze? Ni nini kimekuwa ukumbusho ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupee ka story kamoja. Kuna mtu mmoja ambaye alienda safari, na wakati alikuwa anaenda safari alijipanga vizuri na akaondoka, akaingia kwa matatu na akaenda. Yeye wakati alikuwa akitoka kwa ile matatu, juu alikuwa amefika, alikuwa ameweka wallet yake kwa mfuko ya nyuma. Ile wallet yake ikachukuliwa kwa gari. Si unajua kwa gari kuna kuanga na mambo mengi. Ikachukuliwa. Yeye hakujua, akaenda. Wakati alienda akakaa zile hoteli kubwa, akaitisha chakula, akakula na kitu. Wakati alimaliza kukula, kuchukua wallet hakuipata. Sasa akakaa akielezea wale mwenye hoteli venye imefanyika, hawakumuelewa. Sasa watu wote wakamvamia, wakaanza kumchapa. Wakamwambia, tumewajua nyinyi wakora, hiyo ndio tabia mmekuwa nayo, mmekuwa mkifanya hivyo. Wakati wanampiga wakimtoa nje ya hoteli, kulitokea mtu mmoja alikuwa na watoto wake watatu na bibi yake na gari yake kama ile ya Baba Kamlas. Akasimamisha gari akawauliza, ni nini ndugu? Wakamwambia huyu amejifunza hiyo tabia, wakamtandika. Akawaambia wacheni na yeye, wacheni na yeye. Akawauliza kwani ni nini amewafanyia? Akaambiwa, akasema nitawalipa. Wakati aliwalipa, alirudia huyu jamaa akamwambia, akampea pocket money, akamwambia chukua hii itakufikisha kwenda nyumbani. Na yeye akachukua akaondoka akaenda nyumbani. Wakati alienda nyumbani, yule naye ambaye ametenda matendo mazuri akachukua familia yake tena wakaondoka. Walipokuwa wakitembea, gari kubwa hizi lori kubwa zikatokea na huko zikakuja zikawangonga pwa. Yule mtu ambaye ametenda matendo mema akangongwa yeye na familia yake pwa, wote wakafa. Ikabakia mtoto mmoja tu wake.
Wote wakafa, ikabakia mtoto wake mmoja. Naye yule mtu mwingine ambaye aliyesaidiwa, Mungu alienda huyo akasaidika na akapata kazi nzuri. Sasa ikakaa wakati akiwa katika ofisi yake, akiwa akipitia Nation. Unajua mabosi wanapitianga Nation every week. Akipitia akaona ajali iliyofanyika ile siku tu. Na aliposoma akapata ni yule aliyemsaidia na akampea fare ya kwenda nyumbani. Akapigika moyo wake, akashangaa. Lakini ilikuwa ikasemekana ya kwamba wakati alitoka kwa kazi yake majioni tu akitembea, alipatana na yule mtoto alibaki wa ile familia. Yule mtoto akatokea huko akamwona tu, alimjua. Akakuja akikimbia akamshikilia. Huyu jamaa naye alikuwa anajua yule mtoto, akamuuliza kwani nini ilifanyika? Mtoto akamwelezea, akamchukua kama mtoto wake, akaenda nyumbani naye. Wakati alipofika nyumbani, juu wa mama kuna venye wanakuanga, akauliza yule bwanake, akamuuliza huyu mtoto, umekuwa na mama wa kambo wewe, huyu mtoto ametoka wapi? Hataki kuelezwa. Huyu mzee akimweleza, mama akakuja juu sana, akachukua mtoto anataka kumpiga mtoto nje. Mzee akasimama akamwambia, hapa ni kwangu, na ungejua venye nilifanyiwa na babake huyu mtoto, aungemfukuza mimi, singekuweko siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Langu siku ya leo ni kuwahimiza, tendea watu wote mazuri, hata kama sio mtoto wako, hata kama umjui, do your good, achia Mungu hapo pengine. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mazuri na uende zako, au je, haijulikani venye Mungu anafanya mambo yake. Mimi tangu nikuja hapa mmenitendea mambo makubwa mengi, na mlikuwa nyinyi mnajua mimi ni Mkamba, mimi ni Mkamba, na unaweza kusema huyu si wa kabila na mnidharau, lakini hamkufanya hivyo. Nilikuwa nataka kuwahimiza ya kwamba siku ya leo tukue watu ambao ni wa kutenda mema, tutendee watu wote mema, hata wale ambao si watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mtumishi wetu hapa, usiache mtumishi mpaka akuja kukwambia niko na shida, na wewe unajua, si utende mema. Bwana Yesu asifiwe. Juu sisi tumeitwa mtumishi, sisi tumeitwa tuwafanyie kazi, na tukiwafanyia kazi lazima nanyi mtufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. And that is the reality. Bwana Yesu asifiwe. Si ni ukweli? Mimi naongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapowafanyia kazi pia nanyi mnasema ya kwamba leo lazima mtumishi akule kuku. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nilikuwa hapa. Nimekuwa hapa last year na sasa niko hapa. Si ndio? Na sinamaliza. Si ni lazima hata nyinyi mniange vizuri. Si ndio? Si nimefanya kazi. Si nimefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, acheni waambie, kuna haja ya kufanya mema hata kila wakati, tukue watu wa kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawapea testimony asubuhi. Babangu ni yule anaweza kuambia. Yule hakuwa anajua kwenda kanisani. But nikitoka nyumbani nilimwacha akiwa anaenda. Mpaka zile vitu nilikuwa nafanya, alikuwa anafanya. Nilimfunza na njia moja. Wakati niko kanisani, juu hataki kanisa, nilikuwa na mtest na simu namwambia kuja kanisani kuna kitu nataka tufanye. Hata hapo kanisani juu nilikuwa nakaa Vicarage, napika kamchele juu nimchanganye tukae hapo. Na hiyo kitu ikamwingia, akawa anakuja tunakaa na yeye. Na wale wanarika niliacha kwa kanisa yetu, niliacha kitu inaitwa legacy. Hata yeye anaweza kukuambia. Nilileta wanarika pamoja, wanarika almost 50 tulikuwa tunaimba kwaya mbele ya kanisa. Sio mpaka wakati mtumishi ambaye alikuwepo, wakati alipewa transfer akaenda, akasema hata aje huyo kijana hapa. Ndio maana siku ya leo niko hapa. Akaniita akaniambia kuja twende. Nikaandamana na yeye, nikaenda na mahali nilikuwa naenda. Mahali nilienda kwa ile kanisa alienda. Nikikuja shule hakuna kitu nililipa. Hiyo kanisa nililipia. Bwana Yesu asifiwe. Na nilienda mwezi wa 3 na nilikuja shule mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikajua kwamba mimi nimeitwa nitangaze neno la Bwana. Sisemi hapa ni kwetu ama si kwetu. Mahali popote naendanga na preach kile Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote nitaenda nitapreach kile Mungu amenituma. Sitasema hapa si kwetu, nitahubiri vizuri kule kwetu. Nitaambia watu sisi ni maevangelist, tunawaambianga ukweli. Juu kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wahudumu juu hawawezi kuwaambia vizuri juu mnaenda, lakini sisi tunawaambianga ukweli. Tukue watu wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko mahali hapo, unapofanya kazi nzuri ya Mungu, usiangalie watu wenye wasema, maana watasema. Ndugu Kamlas, unapofanya kazi ya Mungu, hao watu lazima wengine watasema anafanya hivyo anjionanishe, lakini wachana na yeye, wachana na wao. Unajiwekea mahali Yesu asifiwe. Je, ni nini chako utaacha? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama naona watu wengi hapa, sitawasema, lakini wengine, hata kuna mama mwingine hapa namjua, sitamsema. Nilikuwa nakaa hivi ananiwekea credit, na mimi huwa nilikuwa nadaiwa sana. Mchungaji, na nashukuru mchungaji wetu. Huyu ni mchungaji ambaye alienda shuleni, anajua venye wanafunzi wanapitia wakiwa shuleni. Kuna wengine waweza wakajua. Nilikuwa nakaa hapa nikienda shuleni, mama mmoja ananiwekea credit, na sitasema ni ya pesa mingi, na nilikuwa ni ya pesa ngapi? Nilikuwa nadaiwa sana. Naona ananilipia, nikifika naona amenilipia. Haya, Sunday nikikuja nikikunywa chai pale, naona tunaletewa kachakula kazuri na mama mwingine, tunakula kadheri, tunakuja hata wakati mwingine tunakula viazi. Nilikuwa nashukuru. Hata mwingine nikikaa hivi, wacha niwaambie ukweli na sijisifu na wasema ukweli. Mimi sijuangi kuficha. Mimi ukiniambia siri ukidhani nitaficha, sitaficha. Sitaficha. Mwingine, na wacha niseme hii nitoke, maana kile Mungu amenituma leo lazima nitasema. Mwingine nilikuwa nakaa hivi na naona bibi yake hapa, sioni bwanake, namjua. Nilikuwa nakaa hivi, wiki ikisha ananiwekea kitu kikubwa, mimi nauliza wa. Na nikikuja wakati mwingine ninakaa hapa, alikuwa anakaanga mahali pale, ananiita, ananiambia nipee M-Pesa pin. Nikiangalia ameniwekea kitu. Na leo hii suruali nimevaa, ni yeye alinipea. Ni yeye alinipea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamwambia mazuri yaandamana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo usitende mema kwa mtoto wako pekee, na usitende mema kwa community peke yake, usahau na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau na kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko tayari harambee ambayo inakuja, si ndio? Nilifurahi wakati Baba Kamlas alikuwa anasema ameinua familia yake imfanyie kazi Mungu. Hiyo that is the right decision. Wapendwa wa Mungu, tutatafuta lakini hatutafaa nazo mbinguni. Alitenda matendo mazuri, akupaa na pesa zake mbinguni. Matendo ndiyo ilipaa na yeye. Pesa, Baba Mtongoi, ulikuwa unanibeba, unanitolea huko, na nilikuwa nafurahi sana. Wacha nikwambie, ile ngari yako hautaendana nayo mbinguni. Matendo mazuri ndio utapaa nayo. And that is the truth. Treasurer, hii motorbike yako hautapaa nayo mbinguni. Lakini venye unapofanya huduma, pesa za watu unakuja unawasomea vizuri, wanapata pesa zetu ziko salama, hiyo matendo utaipata juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye matendo mazuri ambayo tutayapata mbinguni. Hata watu wengine, kuna maandiko inasemanga ya kwamba wale ambao wanaomtumainia Mungu, wale ambao wanaotenda matendo hawatakufa. Na unajiuliza mbona wanakufanga? Wanakufa mwili, kiroho hatukufi. Na mimi niko mmoja wao, kiroho hatukufi. Jiulize wewe, utakufa ama hautakufa? Bwana Yesu asifiwe. Tufanye matendo mazuri hata kwa watoto wote. Wakati mwingine nilikuja nikapata watu wamebomolewa nyumba pale. Mimi nakuanga na ile huruma mingi sana. Ni vile tu naombanga Mungu kitu kimoja, anipee neema. Mimi sipendangi kuona watu wanateseka. Is better nikuwe level pamoja na wao. Mimi shuleni huwa na share na watu wengi. Mtu ananiambia leo sina ya kukula, nitakurudishia. Mimi siwezi nikakubali unirudishie kitu nilikupa kama huna. Kama ulikuja ukanikopa ukaniambia nipee nifanye 1 2 2, nitakurudishia. Lakini haukuwa nayo na nimekupea na ukuje kunipea, sitachukua. Maana nilikupea wakati haukuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, tukue watu wa huruma na kutenda wengine mazuri. Usipende kuwa wakati wote wewe ndio uko juu, watoto wako ndio wako juu. Wale wa ndugu zako, wale wa jirani, wachukue wapandishe juu, hata wakisahau na kile ulichotenda, Mungu hatasahau. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mungu inasema matendo ya Dorokasi mazuri ikafanya akifufuka. Wapendwa wa Mungu, maisha yetu itafufuka kama tutatenda mambo mazuri ndani ya watu wa Mungu, kama tutasimama na kazi ya Mungu, matendo yetu mazuri itafanya mioyo yetu, itafanya watoto wetu wakifufuka, hata biashara zetu zitafufuka kwa matendo yetu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulikufa kiroho ama ulikufa kiaje, Mungu wetu anatujua. Mungu wetu anatujua. Wapendwa wa Mungu, nilikuwa nataka kuwahimiza siku ya leo niwaambie kwamba wacheni matendo mazuri ambayo mnayofanya katika ili kanisa la Kwa Punda, Mungu awaonekanie. Zile sadaka tunazotoa hapa tukiletea Mungu, hatutolei kanisa.
Hata kule kunianga mtanianga. Si nimesikia mtanianga ama nimesikia aje? Si nimesikia hivyo mchungaji? Hiyo si mimi mtanipea, na kama ni mimi utanipea usilete. Let me tell you, unapea Mungu. Unapofanya service kwa mtu mwingine, you are doing that service for the Lord, not for human person. Praise God. Zile sadaka tunazotoa hapa kanisani, ile fungu la 10 tunaambiwa tu pledge. Wewe unajua wewe ni wa 15K, unataka kuwa wa 5K. Si ni ukweli? Wewe unajua ni wa 10K, tunataka kuwa wa 2. Why? Kwa nini? Hizo sadaka unatoa hapa, hicho kitu unachotoa kwa moyo wa kutaka, moyo wa kujitoa. Wacheni waambie, sadaka zetu na matendo yetu mazuri imefikia Mungu wetu na itazidi kumfikia siku zote za maisha yetu. Langu nilikuwa nataka kuwaombea, Mungu awasaidie. Mungu akuwe pamoja nanyi. Mungu awalinde mtokapo na mwingiapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata popote mwendapo msiwahi pungukiwa. Mungu akuwa anawafungulia milango. Wakati tunaomba Mungu atende mema na wasaidie, maana Mungu wetu haezi akanena uongo. Akisema ya kwamba atainua, ni lazima naye atainua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. All the glory back to God. Na Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Na vivyo hivyo vile mimi nimewabariki, pia mimi nangojea mnibariki, na Mungu atakuwa mwema. Baba, nakushukuru kwa neema yako na kibali chako. Uliniita wakati singejua kitu ya kuhubiri, lakini kama vile ulivyoambia mtumishi wako Nehemia ya kwamba kwa kinywa chako nitaeka neno lako. Siku ya leo ninaamini ya kwamba kuna jambo umeweka katika kinywa changu. All the glory back unto you. Wacha mimi nikapungue kwa sababu ya ile huduma umenipea, na wewe uzidi kuongezeka. Ninaombea ili kanisa la ACK kwa Punda ambao tumeshirikiana na wao kwa mambo mengi. Tumekuwa na wao tangu nilipokuja hapa mwezi wa pili tarehe 8. Mwenyezi Mungu, wamekuwa wasaidizi kwangu, wametembea nami katika safari ya wokovu. Baba, ninakushukuru kwa wema wako, na sasa naomba baraka zako Mwenyezi Mungu zikaandamane na watumishi wako, nguvu zako zipitao fahamu za binadamu zikakae pamoja na familia zao kila siku waendapo mbele zako. Wacha Mwenyezi Mungu ukawakumbuke, wacha ukajibu maombi yao, wacha maombi yao na sadaka zao zikawa ukumbusho mbele ya macho yako, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Zidi kuwainua, zidi kuwabariki popote wapatanapo na milima na kuchanganyikiwa na njia. Naomba uwepo wako na maarifa yako ikawe katika maisha yao. Wale ambao ni wagonjwa, natuma Roho wako Mtakatifu kawafikie mchana wa leo. Wale wamepitia maisha magumu ya kiafya, Baba Mwenyezi Mungu, kama vile ulivyotutuma, tunaachilia neema yako na kibali chako katika maisha yao, ukawalinde na ukawape nguvu zako, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye ni kama wewe. Inuliwa na utukuke kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema. Ningependa kushukuru mchungaji wetu. Mungu aendelee kukuzidi na Mungu aendelee kukuinua. Hata siku moja nikuje kusikia you are archdeacon. That is my prayer, because the way you handle things. Wacha niwaambie venye mchungaji amenibeba. Tumetembea parish mingi. Hii sio ya kwanza, tumetembea mingi, lakini venye amenibeba, I truly know this is a servant of God. Mungu azidi kukubariki mtumishi na mingi. Kwa ndugu Kamlas, umenisaidia tena. Kuna mahali nilikuwa napita vibaya, nasikia unaniambia mtumishi, hii si nzuri, fanya hivi. Nashukuru. My leaders, treasurer alikuwa ananipea fare yangu at the right. Mungu akupee neema na akuzidishie. Mama pia na wewe Mungu akupee kibali. Ulikuwa unanitia nguvu, unaniita, unaniambia, alikuwa ananiita mtoto wangu, vumilia hii safari. Ninashukuru pia. Mungu awabariki nyinyi wote, pia kanisa, nyinyi wote baraka za Mungu siwe pamoja nanyi.
Mungu awabariki mtokapo na mwingiapo. Mungu asiwapungukie. Popote mtakapoona hakuna njia, Mungu atangulieni mbele zenu na kuwatengenezea njia. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.